Point ni zaidi ya habari.
Yo, what's up everybody? What's good? Mtongo wa nguvu. I hope uko fresh tayari, umesha tune in nPoint kwa ajili ya kupata zile trending stories ambazo zimezidi kuclick katika mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook, YouTube, Twitter, Snapchat, TikTok, LinkedIn na kote huko mimi napita kwa ajili ya kupata zile stories za town na vitu kama hivyo. But my name is VJ. Kama bado haujajua basi you're watching The Trend Monday to Friday, mziki mzima unakuwa uko humu ndani. Sasa kama bado haujatufollow katika mitandao yote ya kijamii nPoint Z, please fanya kutufollow Instagram, TikTok, lakini pia usiache kuendelea kusubscribe huko mjini YouTube kwa sababu mwisho wa siku story nzima unazipatia huko YouTube. Kama pia umepitwa na vipindi vyetu, please pita kwenye page yetu, fanya kucheck one after another. My name is VJ and of course I'm your host na kupitisha katika story nne konki kweli kweli. Sasa tukianzia hapa hapa kibongo bongo, ukimwongelea Gigi, Gigi ni kiki bana. I give salute kwake yeye kwa sababu anatafuta namna moja au nyingine kufanya jina lake liendelee kuwa midomoni mwetu. Of course, baada ya last week Gigi ku reconcile na mzazi mwenzake Mo J, babake Myra, basi again Gigi ameendelea kutrend kwa sababu juzi hapa alikuwa anaenda kwenye sherehe fulani hivi na mwisho wa siku akawa anahojiwa kwamba Gigi, wenzako wanafanya surgery na vitu kama hivyo, what about you Gigi, mbona shape yako imekaa ile umbo namba 8, si unaelewa? Mwisho wa siku Gigi akasema bana, mimi ni wasanue tu kiukweli, mimi navaa vibox, navaa vigodoro. Sasa nyinyi ambao mnaenda huko Uturuki, Turkey kwa ajili ya kufanya mambo yetu yale, mnaweza mkakausha na vitu kama hivyo hapo. So kiufupi tu ni kwamba Gigy Money amewasanua wasanii wenzake wa kike ambao wanaenda kwa ajili ya kutengeneza shepu. And kwenye hiyo video akatuambia kabisa kwamba yeye akichomwa sindano tu ile ya malaria, basi kelele zake zinakuwa si za nchi hiyo, inakuwaje aende huko kwa ajili ya kutengeneza shepu? So here is my call kwa wale wote ambao mnazidi kuniangalia, you guys endeleeni tu kujikubali na vitu kama hivyo. Hapo kama Gigi alivyosema, mambo yakikushinda ingia mjini, tafuta kibox chako na mambo mengine yanazidi kuwa oh yeah. Sasa tukim drop down Gigy Money kwa sababu Gigi ni kiki, tumeanza na huyo hapo. Atuelekee moja kwa moja huko nchini Kenya kwa majirani wenzetu ambako bana kulikuwa kuna commotions fulani hivi za kisiasa zinaendelea zaidi, lakini mtu sasa anayesimamia hizo commotions zote zote, jamani, Eric Omondi, we all know huyu anajiita comedian wa dunia. Eric Omondi bana amekuwa ni one of the people ambao ameungana na wananchi wa Kenya kwa ajili ya maandamano, especially kupinga zile vitu fulani hivi, lakini ajenda yao kubwa ni kwamba wanataka standard nzuri ya maisha kwa watu wote ambao wanaishi, na maanisha kwa wale wananchi wa juu, wa kati na wananchi wa chini. Yani kitu poverty wa Kenya ndio kitu ambacho hawataki kusikia. Wanakuambia vitu they expensive, vimepanda, alafu serikali haifanyi kitu, unajua vitu kama hivyo hapo. Sasa Eric sio mara ya kwanza yeye kushikiliwa na jeshi la polisi kwa kuongoza maandamano. Alishikiliwa mara ya kwanza akaachiwa, tukasema let it slide. Akashikiliwa mara ya pili, Eric akaachiliwa. Mara ya tatu again jana amerudia tena tena, this time alikuwa yani unajua ile one man alone, amesimama peke yake. I be like, Eric, what are you doing? Unaona vitu kama hivyo hapo. Lakini ameshikiliwa kama masaa matatu manne hivi baada ya kutoka sasa hapo mahabusu. Alichokuja kushangaza ni kwamba alienda kuwaita tena waandishi wa habari na akakaa pale na mic kama 5 6 hivi. Mwisho wa siku akazidi kuachana, akasema mimi mkiendelea kunishika, mkiendelea kunifanya nini, I won't stop for as long as Mungu wangu yupo, for as long as Eric Omondi bado yupo anapumua. Ameahidi kwamba yeye hataacha hayo maandamano. Na baada ya kutoka tu huko kushikiliwa na polisi, akarudi akaendelea kuachana kama kawaida na maandamano yakaendelea kama kawaida. What is our guys doing? Hizo ni habari kutoka huko kwa majirani zetu mjini Kenya, and I'm dropping it down. Kama una comment yoyote, please usiache kuachia comment yako hapo chini, lakini pia usiache kupita kwenye mitandao mingine ya kijamii. Fanya kutu like, fanya kufollow, lakini fanya kushare na watu wako ambao unapenda wasikie story kama hizi hapa. Huku tuelekee huko nchini Nigeria ambako we all know wale wazee wa Damu Otilo, namaanisha Mavin Record. Hawa wako 10 na mambo yao yako fire kinoma noma. Sasa taarifa mpya kutokea huko Mavin Record, huyu ni Anaitwa Joy Akan, journalist kutokea huko nchini Nigeria, ametusanua kwamba Mavin Record wameachia ile budget yao, yani mambo yao ya siri ambayo yametokea kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu. Yani kwa kipindi hiki tu unaambiwa Mavin Record imetumia dola za Kimarekani 225,000 ambazo ukiziconvert kwa pesa ya Kitanzania ni zaidi ya milioni 500. You already know nini nakiongelea hapa. Yes, na hii ni kwa ajili ya kupromote, kwa ajili ya kurelease, kuweka video, sijui kupeleka hizo nyimbo kwa madini na vitu kama hivyo. Nyimbo za wasanii watano, wasanii wake watano, na nyimbo hizo hapo ziko saba. So ilivyokuwa estimated ni kwamba kila nyimbo imetumia dola za Kimarekani 45,000 katika utengenezaji wake, utayarishaji, inamaanisha hapo ma producers, sijui kuandaa videos, ma director na vitu kama hivyo, mpaka kupelekwa sasa kwa zile distributions companies, kuja kulipigwa kwa ma DJs na vitu kama hivyo hapo. So hii hapa ni siri nzito ambayo imeachiwa na huko Mavin Record. Sasa kitu ambacho kinakuja kunipa wasiwasi hapa ni kwamba kipindi kile tu Harmonize anaambiwa alipe milioni 600. Wa Bongo be talking like, jamani, mbona hela nyingi WCB sijui. Mnaona mambo kama hayo, ikiwa nyimbo saba tu ni milioni 500 plus imetumika. I mean, Harmonize alitoa nyimbo ngapi kipindi kwa WCB? Anjella aliambiwa alipe milioni 10 tu, watu wakaongea sana. You guys, you should stop talking vitu ambavyo hatuna uhakika navyo, especially mambo ambayo yanafanyika katika labels. Labels zina siri nzito, lakini mkataba upo baina ya msanii pamoja na yule bosi wake, namaanisha pamoja na lebo yake. Sisi wengine tutabakia tu kuwa watu wa kuongea ongea maneno ya huko nje. We're moving here, nikupeleke kwenye story inayofuata. Moving on to the next one, na hii hapa itakuwa ni story yangu ya mwisho ambayo inatufungia the trend siku hii hapa ya leo. Ni kutokea huko Mambele, Mambele, Mambele kwa wale wapenda hizi hapa. I'm talking with you guys. Anthony Joshua tunamjua, champion wa dunia mara hizi mbili. Again, Anthony Joshua yupo kwenye headline yetu kwa sababu Anthony Joshua bana ameachia statement fulani ambayo kidogo imetupa wasiwasi, na ametuambia kwamba on February 1, inamaanisha Jumamosi hii hapa, I mean April 1, Jumamosi hii hapa ya kesho kutwa, sikukuu ya wajinga. Amesema yeye akipoteza pambano ambalo anakwenda kupigana, basi itakuwa ni mara yake ya mwisho sisi kumuona ulingoni akizipiga hizi hapa. Na hii ni baada ya miaka miwili mfululizo Anthony Joshua kuendelea kupoteza. The last time anashikilia ushindi ilikuwa ni mwaka 2020 mwezi Disemba. Sasa 2021 ikapita hola, 2022 ikapita hola, 2023 anakwenda kukutana na huyu mpinzani wake huko London, Franklin. Ni mambo gani ambayo yatazidi kuendelea hapo uwanjani? Mimi na wewe we don't know, lakini nitaendelea kukujuza humu humu ndani, na maanisha nPoint. Lakini kama bado hauja subscribe, niendelee kukukumbusha wewe mtazamaji wa nPoint kuendelea kusubscribe. Usisahau kutufollow, lakini pia usisahau kushare na rafiki zako links kama zote. Vitu vitamu viko hapa hapa. My name is VJ. Thank you for watching, thank you for following kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Till next time, mimi nawe tunakutana humu humu ndani. Bye bye.